Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Na habari za wakati unaokuwa nao. Tunaendelea na tafakari zetu ambazo tumekuwa tukizifanya na tunaendelea kuzifanya za kukuletea neno la Mungu kufikia mahali popote pale ulipo kwa njia mbalimbali, mitandao yetu ya YouTube, radio za FMs na baadhi ya vituo vya televisheni. Lengo letu na hasa tulipoanza mwaka huu mpya, tumejizatiti kwamba tuendelee kukuletea neno la Mungu. Neno la Mungu hili lizidi kukusaidia ili uweze kutembea katika mwanga wa Kristo. Baada ya kumaliza kipindi cha Noeli kwa sikukuu ya ubatizo wa Bwana, tumeanza kipindi hiki kipya cha kawaida cha liturujia. Na Mama Kanisa leo anatutaka tutafakari Dominika ya pili ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu yanatuongoza hivi, yanatuelekeza juu ya kuitikia sauti ya Mungu, kumtumikia katika wito wetu tunaokuwa tunaitiwa nao. Mungu kila mmoja amemuumba kwa namna ya pekee na kila mtu akampatia wito wa aina yake. Wapo walimu, wapo mainjinia, wapo wafanyabiashara, wapo wakulima, wapo mapadri, watawa, makatekista na kadhalika. Hawa wote ni kama mwili ulivyo na viungo mbalimbali, tunashirikishana. Lakini leo nataka hasa tutafakari juu ya wito ambao ni wa kumtumikia Mwenyezi Mungu moja kwa moja kama tutakavyosikia kwenye masomo yetu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 3 mstari wa 3b mpaka wa 10 na mstari wa 11. Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akamtambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vilevile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Neno la Bwana. Wapendwa wana taifa la Mungu, katika utangulizi wangu kabla ya kusoma somo hili nimesema kwamba tunalenga kutafakari hasa dhamira kuu juu ya wito tunaokuwa tumeitiwa na Mwenyezi Mungu. Hapa tumemsikia kijana Samueli. Pengine kwa ufupi kupata mwanzo mzuri ni kwamba Samueli alikuwa na mama yake anaitwa Hana na baba yake alikuwa anaitwa Joakimu. Huyu Joakimu na Hana walikuwa hawajapata mtoto kwa muda mrefu sana na waliomba sana. Na Joakimu daima alimpa moyo Hana kuomba. Na Hana kimsingi alitumia muda mwingi pamoja na kazi nyingi alizokuwa anazifanya kukaa katika hekalu akiomba. Na huyu Eli tuliyemsikia alikuwa ni kuhani ambaye alikuwa anashinda naye hekaluni kufanya kazi za kikuhani pale kwenye hekalu. Na Hana wakati wa sala zake alizokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, alinuia kwamba Mwenyezi Mungu akimpatia mtoto, basi huyo mtoto atamtoa kwa Mungu ili amtumikie Mungu. Huyu mtoto ambaye alimpata ndiye huyu Samueli ambaye alimpata akiwa basi na umri mkubwa na amekaa na mume wake bila kupata mtoto.
Kwa hiyo Hana kabla ya kupata mtoto akanuia kwamba Mungu ukinipatia mtoto nitamtolea kwa Bwana. Na kweli alipozaliwa Samueli akiwa kijana mdogo kabisa, alimpeleka hekaluni akampa mzee Eli ambaye alikuwa ni kuhani amlee ili na mwenyewe aweze kuwa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo alimtoa kwa Mungu huyo Hana mama yake kama alivyokuwa amenuia. Wapendwa, akiwa hapo tumesikia katika somo hili kijana yule usiku na taa ile ambayo inaonyesha uwepo wa Mungu ikiwa bado haijazimwa pale hekaluni, Mungu anamuita Eli mara tatu kama tulivyosikia. Na Eli alipoitwa, kila alipoitwa alijua kwamba ni Eli ndiye aliyemuita. Anaenda kwa Samueli anamuuliza, nimekuja umeniita. Lakini Samueli alipofika mara ya tatu akasema, ukisikia hiyo sauti tena sema kwamba nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kumbe Eli kwa vile alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ni mtu wa Mungu, alishajua kwamba hiyo sauti inayomuita Samueli kijana si sauti ya kawaida, bali ni sauti ya Mungu. Na Mungu basi ndivyo tulivyosikia akawa amemtokea Samueli, na ule mstari wa 19 unasema, Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Tunajifunza nini kutokana na somo hili tulilosikia juu ya wito wa Samueli? Kitu kimoja nikianzia hatua ya mwanzo kabisa ambacho nataka tujifunze ni hiki: tunuie au tuwanuie watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu kitu fulani. Huyu Hana hata kabla hajatunga mimba alinuia kwamba Mungu akimjalia mtoto atamtolea kwa Bwana au mtumishi wa Mungu. Nilikuwa najiuliza hivi, akina mama wengi ambao kwa mfano wanapata mimba huwa wananuia nini au mnanuia nini kwa watoto wenu? Kimsingi inabidi ukichukua mimba, hata kabla ya kuchukua mimba, yani kimsingi pale unapofunga ndoa wewe na mume wako mkitegemea kwamba Mungu atawapatia mtoto, pale ndipo wakati wa kunuia kwamba Mungu nakuomba, nanuia kwamba mpatie mtoto wangu, mtoto huyu awe fulani katika maisha yake, awe mtu anayemtegemea Mungu, awe mtu anayemcha Mungu, awe ni mtu anayependa watu. Hivyo unajua, sala wengi tunadhani kwamba ni kule kuwa na maneno kuyaelekeza kwa Mwenyezi Mungu na kadhalika. Hata ile nia ya kitu fulani ambayo unaifanya ukiwa na umakini kabisa, hiyo pia ni sala. Mimi hapa kanisani kwetu kila mwisho Jumapili ya mwisho wa mwezi huwa watu wanatoa fungu la kumi, na fungu la kumi hilo wanalileta katika bahasha. Huwa nawaambia hilo fungu la kumi liweke vizuri katika bahasha, na wanapolileta kabla ya kuliweka kulikusanya, wanakuja mbele na sali baraka juu yao. Lakini kabla ya hapo nawaambia shika bahasha yako vizuri uliyoweka fungu lako la kumi, halafu nuia kitu fulani. Maana yake nuia kwamba Mungu nakutolea fungu hili la kumi, ni sadaka yangu, shukrani yangu, na kuomba unijalie watoto wangu na familia yangu tuishi kwa amani. Nijalie shughuli zangu ninazozifanya ziende vizuri. Huko ndiko kunuia. Tuige mfano wa Hana aliyenuia kwamba mtoto wake Samueli atamtoa kwa Bwana. La kwanza. Lakini kitu cha pili ni ile kazi ambayo alifanya huyu mzee Eli kumlea na kumsindikiza Samueli, kumpa malezi ambayo yalimpelekea akue vizuri. Bwana akamtokea na Samueli akaja kuwa mtumishi wa Bwana. Kwa Kiingereza labda tunaweza tukasema mentorship, mtu ambaye anakusindikiza, kukuongoza, kukupa ushauri katika mambo fulani fulani. Na huyo mtu anaweza kuwa mtu mzima, rafiki yako, wewe unaweza ukawa kijana, lakini hata mtu mzima. Sio kwamba labda wanaosindikizwa hivyo labda wawe ni watu ambao labda ni watoto au nini, hapana. Na ndio maana hata kwa mfano vijana ambao kwa mfano anamaliza chuo na kadhalika, anapoenda kufanya kazi huwa anashauri tafuta bosi au mkubwa wako katika kazi ambaye atakuingiza vizuri katika kazi unayoifanya, kusudi wewe baadaye uje uwe gwiji katika eneo hilo la biashara au shughuli yote ile ambayo unaweza kuwa unaifanya. Wapendwa ndugu zangu, sisi tunapokuwa seminari katika malezi ya kipadri, hata malezi ya watawa wa kike na wa kiume, huwa kuna mtu anaitwa baba yako wa kiroho.
au mama yako anayekuongoza katika shughuli za kiroho. Labda upande wa watawa, wana masista wenzao ni wanawasaidia kuwaongoza wadogo katika mambo ya kiroho, au sista anaweza akawa na padre fulani anamuongoza katika mambo hayo ya kiroho. Tunawaita kwa Kiingereza spiritual directors au spiritual directress kama ni mwanamke. Hao lengo ni kukuongoza kusudi uweze kufikia lengo lako. Lakini katika ujumla wake, hata katika maisha ya kawaida, ni kitu kizuri kuwa na mtu ambaye unaweza ukamuuliza kitu akakusaidia, akakuongoza ili uwe Mkristo bora. Lakini hii tunayoiona hii ya wito inafanana kabisa hii dhamira na kile tunachokuta katika Injili ya Yohane sura ya kwanza ya 35 mpaka 42, ambapo Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili wa wanafunzi wake, na Yohana alipomwona Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu. Anaonyesha kidole chake kwa Yesu kwamba Yesu anamwona Yesu anapita pale, anawaambia wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu. Na Yesu alipogeuka akawaona, maana Yohana alipoambia kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu, wale wanafunzi wake wawili wakamfuata mara moja. Yesu akageuka nyuma akawaona, na Yesu akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Mwalimu, maana yake Rabi, si unakaa wapi? Na Yesu akusema kwamba nakaa labda Dar es Salaam Kijitonyama, au nakaa Tabora maeneo ya Kenyenye au Kiloleni, au nakaa DRC maeneo ya Goma. Hapana. Yesu aliwaambia kwamba njoni mtaona, mkinifuata mimi mtaona ninakokaa. Hili jibu la Yesu lilikuwa ni jibu sana, jibu zuri sana. Maana Yesu alitaka wakimfuata ndipo watakapomfahamu, wakimfuata wataona anapokaa, wakimfuata wataona kazi anayoifanya, na hivyo pengine watakuwa na wao wafuasi wake. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, unaona vile vile kilichotokea baada ya hapo. Sasa wakaenda wakaona Yesu anapokaa na wakakaa naye siku nzima, na hiyo ilikuwa yapata takriban saa 10. Sasa Andrea ambaye ni ndugu yake na Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale waliokuwa wanamtafuta Yesu. Na huyu akamwona kwanza ndugu yake mwenyewe akamwambia, tumemuona Masiha. Na yule Andrea akampeleka kwa Yesu. Maana yake Andrea alimuona Petro ambaye alikuwa ni ndugu yake, akamwambia, Bwana, tumemuona Masiha. Yaani kati ya wale wanafunzi wawili wa Yohana waliomuona Yesu. Basi na hapo hapo akampeleka kwa Yesu. Andrea akampeleka ndugu yake yule Petro. Na Yesu akamtazama yule Petro aliyempeleka akasema kwamba wewe u Simoni mwana wa Yohane, wewe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Maana yake nini? Petro alipopelekwa kwa Yesu, Petro mwanzoni kabisa alijulikana kama Simoni mwana wa Yohane, lakini Yesu akamwambia tangia sasa wewe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Katika maandiko matakatifu watu wengi walipopata utume mpya walipewa majina. Mfano Abrahamu, na huyu kwa mfano Simoni Petro huyu, Simoni mwana wa Yohane ambaye baadaye aliitwa jiwe. Wapendwa na taifa la Mungu, tumeona somo la kwanza hilo ambalo lilikuwa ni Eli anaitwa na Mungu. Hapa tumeona hawa wanafunzi wawili wa Yohane walivyokuwa wafuasi wa Yesu, na Yohane hasa alivyofanya kazi kubwa sana ya kumtambulisha Petro na kumpeleka kwa Yesu. Hapo kitu tunachojifunza sasa, fundisho la tatu kwa leo ni hiki: tuwapeleke watu kwa Yesu. Kuna watu wengi wanamfahamu Yesu kidogo kidogo, kuna watu wengine wanamfahamu Yesu lakini hawajaingia kwa undani, na kuna watu wengine hawamjui Yesu kabisa, na kuna watu wengine vile vile wanamjua kabisa angalau kwa akili yao, lakini hawamfuati inavyopasika au hawamfuati kabisa. Tuchukue jukumu la kuwakamata au kuwachukua, basi tuwapeleke kwa Yesu. Kama una ndugu yako kwa mfano asali, mwendee Jumapili umshawishi aje kanisani. Kama kuna rafiki yako unaona labda amekuwa mlegevu katika mambo ya imani, msaidie awe tena hai zaidi katika mambo yake ya kiimani na awe mfuasi mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo tutakuwa tumefanya kazi ya kama aliyoifanya Andrea. Na ndio maana watu wanasema kwamba Andrea ni mwanadiplomasia.
ambaye anatumia diplomasia yake vizuri kuwapeleka watu kwa Yesu. Na tumalizie sasa somo letu, mafundisho yetu ya leo kwa kuangalia kwa ufupi somo la pili linalotoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 15 na mstari wa 17 mpaka 20, ambapo Petro anasema hivi, hasa ule mstari wa 13, ile sura ya 16, ile sura ya 6 mstari wa 13, anasema hivi: ndugu zangu, mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Anataka kutuambia kwamba tuitumie miili yetu vizuri, kwa sababu anaendelea kusema kwamba hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho pamoja naye. Kama umeungwa na Bwana kwa ubatizo, uko pamoja na Kristo. Kwa hiyo miili yetu ni mitakatifu, tusiitumie kwa zinaa. Anasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Lakini tumalizie na neno hili, maneno haya mazuri. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Pale tulipobatizwa tulipata kipaimara, tulipata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa anasema hivi, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tumenunuliwa kwa thamani, tumekombolewa kwa thamani. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo mwagika msalabani kwa ajili ya kukomboa wewe na kunikomboa mimi. Miili yetu imenunuliwa kwa thamani kubwa. Kwa hiyo tumtukuze Mungu kwa miili yetu. Miili yetu itende mema. Na hii unaona sasa hivi mambo mengi maovu mengi yanayotokea, watu tunaingia kwenye zinaa, watu uzinzi, watu sasa hivi kama ushoga, na sasa hivi wanadai kwamba wabarikiwe wengine na mambo mengi kama hayo. Tumuombe Mungu aendelee kutuongezea mito tunapotafakari haya, tupate watumishi wengi wa Bwana. Nikutakie neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yote. Tumsifu Yesu Kristo.